Tujuzane stori mbalimbali, na stori kubwa bado tu ni kuhusiana na Haji Manara. Haji Manara bwana, baada ya kuandika mikeka mingi sana baada tu ya kuachana na mke wake mdogo Rushayna, akaposti picha za mke wake mkubwa. Kwanza akamwomba msamaha, lakini pia pili akamwandikia mkeka mwingine na kumwekea pale sifa nyingi sana sana huyu mke wake mkubwa Rubina binti Salum. Lakini leo hii naye mke mkubwa wa Haji Manara, mke wa Manara Ruby, ameweza kuposti picha ya Haji Manara na kuandika maneno kadhaa kuhusiana na sakata zima ambalo linaendelea kuhusu Haji Manara kuachana na mke mdogo, na mengi akizungumzwa, huku Mange Kimambi akikwambia kwamba Haji Manara alikuwa akimtesa sana na kumpiga Rushayna, na lakini pia akaachia voice note ambazo Haji Manara alikuwa akimtishia mke mdogo yani Rushayna ya kwamba asidiliki kuzungumza na vyombo vya habari. Mambo mengi sana Haji Manara ameyazungumza kwenye hiyo voice note, na Mange Kimambi ameamua kukaa upande wa Rushayna, lakini tumeshuhudia wakina Juma Lokole na mastaa wengine wengi wameamua kukaa upande wa Haji Manara ya kwamba Rushayna ni kweli alikuwa anazingua. Bwana, mke mkubwa Rubina binti Salum baada ya kuposti picha ya mumewe Haji Manara ameandika kila kitu ni subra, na kuombea subra mume wangu, na kuombea utulivu na hekima kipenzi changu. Usijaribu kumjibu yoyote kuanzia sasa, endelea kuwa na kifua kipana na hili litapita muda sio mrefu. Wewe ni mwanaume jasiri mno, na ndio maana neno lako kwa kila anayekutukana unaniambia tumwachie Mungu, basi na hili mwachie Mungu, kuwa kimya, endelea na majukumu yako ya kazi. Yana muda basi, dunia hii hii ndiyo itaongea ukweli siku chache zijazo. Usijali abadan, endelea kujali familia yako na mambo yako tu, acha haya yanayoendelea sasa, achana nayo. Umesema umejifunza, sasa inatosha, fanya vitendo tu, mengine mwachie Allah. Nakupenda mno na nipo kwa ajili yako leo na kesho yake my husband, akamtagi Haji Manara. Lakini pia bila kupepesa macho, Haji Manara amekuja hapa kujibu kwa mke mkubwa, kwa mke wake ambaye ni Ruby, Rubina binti Salum. Haji Manara ameandika, na kushukuru sana mke wangu, na nimesikia neno lako, sijibu lolote, na uzuri wake sio ya kudumu, yatapita, na mimi nitaendelea kuhifadhi ya sirini na kupenda mke mwema. Baada ya kuweka hapa na kupenda mke mwema na kutia vimoji vya makopakopa, Rubina binti Salum naye akaja akatia vimoji vya makopakopa. Nimeshuhudia sasa hapa wakina Maimasa Jesse ambao wao wako upande wa Haji Manara. Amekuja hapa ameandika mashara mashara, lakini pia Kwisa Kamanda Mzee Mkavu akaandika na kusema mke mkubwa akaongea. Mambo ni mengi, komenti ni nyingi, siwezi nikapitia komenti zote, lakini kila mmoja anazungumza la kwake kuhusiana na kitu kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea. Nipitie comment mbili tatu. Huyu wa kwanza anasema, wifi yangu, sikufanya makosa kukuchagua wewe, Mungu azidi kukujaza hekima na busara daima. Hii comment ambayo nakusomea hapa ni comment ambayo imemgusa Rubina binti Salum mpaka akaamua kuijibu. Huyu anaitwa Nki Abdalla, yeye akasema maneno haya yanapaswa uongee naye chumbani, tatizo mmegeuza social media kuwa ndio privacy zenu, acheni kuigiza bana. Walijaribiwa mitume, sisi kina nani tusijaribiwe? Na Rubina binti Salum akaja kujibu hapa na kusema, nikupe hii, alivyonioa mimi nilikuwa na time, ana time ya kuniposti kila muda wala drama, sio maisha yangu. Zen anipenda sinipende ni mume wangu, na sijui kama unajua maana ya mume. Komenti ni nyingi sana sana sana. Kuna mmoja hapa ameandika komenti ndefu sana lakini sitapitia. Nadhani hayo ni machache tu ambayo Rubina binti Salum ameweza kuyazungumza kuhusu mumewe, kuhusu Haji Manara. Tuachie komenti yako, lakini kusikwa story nyingi, kaa karibu nasi usipitwe na story ambazo zina trend. Lakini mengi kuhusu alichozungumza Mange Kimambi sasa ya upande wa Haji Manara ambayo kwa sasa imekuwa kama ya kifichwa, nitakusogezea hapa. Cha kufanya tu subscribe ili usipitwe na story hizi.